Maalum jinsi mabweni yao yanapaswa kuwa, lakini hakuna maelezo maalum kuhusu madarasa. Je, madarasa pia yanapaswa kuwa na milango ya dharura ama ule mlango mmoja tu unatosha? Maanake wanaingia tu, somo likisha wanaondoka.
Asante kwa swali hilo. Na mahali tunazita learning institution, kutoka pale kwa lango kuu entrance, kunafaa kuwa na mikakati maalum. Kama mtu yoyote ambaye anaingia kwa ile shule anafaa ajitambulishe officially yeye ni nani, ataandika mahali na anaingia wapi, department gani na kufanya nini, na if possible ataacha kitambulisho hapo. Then akiingia kule ndani, lazima mahali alienda lazima afuatiliwe. Ameingia pale, inaweza kuwa ni mtu labda amekuja kwa mambo mengine, si yale ambayo alisema pale. So security team pia wanafaa wanafuatilia yule mtu alisema ameenda kwa bursar kulipa school fees na anaenda kwa mabweni. So sababu ya security ya watoto. Tukiingia darasani, darasani nafaa kuwa ni safe environment ya wale watoto wakisoma, kusikuwe kuna vitu ambazo zinaweza waangukia, vitu ambazo zinaweza wadunga, kusikuwe na ile congestion ya, ikuwe ni mahali mtoto anaweza tembea bila shida yoyote. Kukuwe na ventilation, hewa inatembea vizuri. Kukuwe kuna mwangaza wa kutosha, si mwangaza mwingi zaidi na si mwangaza ambao hautoshi. Pia kusikuwe na ile hali ya joto ambayo inafaa, kusikuwe na joto tena zaidi ya mabaridi ambayo inawadhuru wanafunzi. Pia kusikuwe na kelele. Unapata wakati mwingine kuna darasa hapa, lakini nyuma kuna mijengo inaendelea, kuna factory iko pale ambayo inatoa sauti. Pia tukienda upande wa mabweni, pia kuna mikakati ambayo imewekwa. Kama ni kitanda ambacho mtoto analalia, katikati ya hiki kitanda na hichi kingine inafaa kuwa mita 1.2 meters. Alafu kwa hii njia ya kupita ukiingia kwa bweni, katikati ya vitanda inafaa kuwa 2 meters.
Aha.
Kama ni lango kuu la kuingia kwa bweni linakaa kuwa pia ni la futi isiyopungua 5 foot. Now ikuwe
Na iwe miwili katika pembe zote za bweni, kisha kuwe na mmoja wa dharura
ya na kuwa unafunguka kwenda nje, si kurudi ndani.
kwenda nje. Aha.
Yeah.
Tukirejea Bwana Mbugua, nitataka unieleze tu ni jukumu la nani kuhakikisha kuwa uko salama katika jumba, kazini ama katika eneo lililo na hatari.